Alilipa goons akawatuma waende wavuruge bibi ya Gachietha. Gachietha ni Gachagua na Gachagua ni Riggy G. Gachietha ni Gachagua na Gachagua ni Riggy G. Maina Njenga alilipa goons wengi waende wavuruge bibi ya Gachagua kwa hiyo mkutano penye alikuwa, lakini juu yeye mwenyewe anafikirianga hapa Kenya ni vizuri binadamu kufanya kazi na kutolipwa, au magoons wake wakamfanyia ile kitu, walimfanyia ile kitu juu Maina Njenga alilipa watu wende wavuruge bibi ya Gachietha na wa Maina Njenga hakuwalipa. Sawa, hao magoons wakamgeukia Maina Njenga na wakaamua kwenda kuvuruga penye alikuwa, na walimtoa mbio, walitolewa mbio ni kama huyu jamaa si boss wao. Yaani unatolewa mbio ni kama hujaionekana. Inakaa ni kama umbwa mgeni ikiingia kwa jikoni ya sherehe. Hivyo ndo venye Maina Njenga alifanyiwa, amevurugwa ile mbaya sana. Unajua hii dunia mtu huwezi kupatia kazi, whether kazi ikuwe ni mzuri ama mbaya, unamfanyia kazi vizuri inakuwa mission accomplished, mission successful. Lakini ikifika ni saa kupewa mshahara, huo jamaa nakuona tu kama mafia kulipi. So magoons wake waliamua, oo, Maina Njenga, oo, ni cha hivyo, ni cha hivyo mkubwa, ni sawa tu. Wakamtime tu penye alikuwa ameenda. Hey, Maina Njenga kenye alifanyiwa hapo, na ndo mkubwa wa Mungiki hakuamini kitu kama hiyo. Ni kama mkuwe wezi nyinyi wote na mkubwa wenu pia ni kiongozi wa wezi. Sasa unajua ndo ukuwe mwizi kiongozi wewe lazima ukuwe ni expert na unafikiria sana kuliko wale wengine. Sasa Maina Njenga na hiyo kikundi yake, yeye ndo alikuwanga Mungiki hatari kabisa. Yeye ndo alikuwa anaogopewa hapa Kenya. Lakini this time nimeona ni kama alichagua mbogi kikundi ambayo imtambui. Ilikuwa inataka tu ipewe mshahara after amemfanyia hiyo takataka yake na wamlipe na awalipe. Lakini Maina Njenga akajifanya good boy hapo, ati yeye hataki kulipa, ati yeye anajua utamu wa pesa peke yake. Goons wake wakamuonyesha pia si tuko na tunapenda pesa kukuliko. Walikuwa nalia tu haki yetu Njenga, haki yetu Njenga, haki yetu. Njenga naye ajali, anasema hawa sasa, hawa hadi nisipowalipa kuna kitu watanifanyia. Unajua kitu yote yenye wanasemanga you can do, kuna mwenye anaweza ifanya sana better. Whatever you can do, whatever man can do, the other one can do better. And this time ilikuwa aje? Whatever Maina Njenga can do, goons can do better. Na ndio umeona wameenda wakamvuruga wakamfanyia ile kitu, kuvuruga bibi ya Gachietha. Na Gachietha sijui kama upendi bibi yako ama nini. Yaani bibi yako tu amevurugwa huko na hadi wewe hujui. Wewe unapata tu information kama meza imesha chafuliwa, chakula zilikuwa hapo zimepigwa teke, meza mtu amepanda juu akapupulia ikavunjwa nini nini. Vitu kama hizo ndio message yenye Rigathi Gachagua alikuwa anapata. So Rigathi Gachagua, kama ingekuwa tu ni bibi yako anapelekwa mbinguni, wewe ungebaki tu bachelor. Ungekuwa kama PK Salasya amenyananga mwanamke. Wewe ungebaki tu hivyo. Eh? Ungekuwa kama boy boy, kijana mdogo mwenye na nataka kuanza mapenzi. Eh? Ungeanza upya, ungeanza ndoa upya. Manake mwanamke ameenda. Na nilikwambia tu Gachietha, mimi nilikwambia tu tulie, tulia tu. Kazi umebakisha nayo ilikuwa tu ni ya kupigana na pombe, hakuna kazi ingine. Na ni Kenya mzima, si mlima peke yake. Wewe naye ukaanza kumea kifua, unabishana na Kasongo. Kasongo alisha kuweka nje. Na unajua ukiendelea bado atakufanyia hiyo kitu. Wameanza na Maina Njenga. Maina Njenga pia si yako pazuri. Kasongo anamuonea 18. Kasongo is watching Maina Njenga in 18. Is watching him from 18. Maina Njenga, wewe pia ujue hapo mbele na kuhurumia sana.
Kasongo naona akikufanyia ile kitu wewe pia. Na Maina Njenga ulikuwa umereform, sasa sijui umerudi kwa pombe ama nini mbaya bwana. Ulikuwa umereform, jina ikakuwa safi, we ni bishop, umenona. Umenona hadi kuliko venye ulikuwa kitambo, lakini sasa umegeuka. Wewe sasa wewe ndo machete, unatumika kama assassin, serial killer. Kwenda kuvuruga tu watu ovyo ovyo. Kwa hivyo wewe pia kama kuna mwenye alikulipa juu alikulipa wewe Maina Njenga, na wewe pia uchukue watu wako wa mkono ambao ni goons. Ende waambie mkubwa, hii kazi mimi nimesare. Juu wale watu wenye nimechukua niwapeleke kazi wamejam na mimi, wakanivuruga ile mbaya. So unajua hii Kenya ukizoea kusalimia salimia watu ovyo ovyo, wewe pia siku yako inafika. Maina Njenga, wewe pia siku yako imefika ya kufanyiwa ile kitu. Wewe pia umekuwa ukifanyiana hiyo kitu for so long. Wewe pia leo siku yako imefika ya kufanyiwa ile kitu. Na unaona tu wamekufanyia. Sijui nikuambie pole ama nikuombee. For mimi hakuna kenye tasema. Hapo hakuna kenye tasema kama yeye hawa hapo hakuna kenye tasema. Siwezi sema pole na bado sitaomba. Hiyo sasa ina depend wewe na goons wako venye mtajipanga. Ukipenda sasa mchukuane, mwekane kwa kona, mpigane ngumi kwa ngumi, menye ataumia umie. Wenye watasurvive maybe walipwe ama wapige wote vita ya mkono waweze. Ukose kuwalipa, hiyo itakuwa sasa ni yako. Hii Kenya mtu yote anafanya kazi lazima alipwe. Na hiyo kazi ya uguni hiyo ni kazi ya ujinga na ubloody fucking. Na hadi hao magoons, we are also coming for you. Tunakuja kuwasalimia round 2. After kenye mumefanya, pia sisi tunakuja kuwasalimia round 2. Na yetu itakuwa kali. Itakuwa thunder slap, wanaitanga God slap. Hiyo unapewa moja unatapika sukuma ya juzi moja tu ya hapa nyuma. Unajua hapa nyuma ukipigwa bare hapa nyuma ya shingo unasikianga kama akili ni mzito mzito hivi, ni kama ina shake shake huko ndani. So hivyo goons, msifikirie mko safe. We are also coming for you. Hizo peni kidogo yenye mnalipwa lipo kwenda kuvuruga watu, na Kenya tunataka peace, si ati natetea mtu. Hizo peni kidogo kidogo mnalipwa muende muvuruge watu, na Kenya tunataka peace. Hatutakubali. Unalipwa pesa kidogo, pesa hadi yezi nunua sapa na yezi lipa rent. Unapata mtu amelipwa 100, 300 ende avuruge mgine. Hiyo ni ujinga na ni bloody fucking. Na tunawakujia penye muko. Tumeshajua location yenyu. We are also coming for you. Mtakula viboko tatu tatu, kila mtu tatu tatu, mnaangalia ukuta. Kila mtu tatu tatu ya matako. Na itakuwa ile kiboko yenye unafikiria kawaida. Na kupatia kiboko hizo tatu yenye utakuwa unajikuna for 6 months. Ndio hapo sasa ndio uchungu itaisha. Manake kenye mlifanya ni mbaya na si ati natetea mtu. All we want is peace and a better Kenya. Yeah? Na Maina Njenga hii kufikie hiyo kenye ulifanya, hiyo ni ujinga na bloody fucking na ni umafi. Hizo umafi hatutaki. Tunataka amani na kiongozi mchapakazi, sio kiongozi mchinja watu, mpiga watu, mvuruga watu. Hizo bloody fucking tunaonanga tu kwa movie. Sio kila ujinga yenye unaona kwa movie ni ya kuleta into reality. Hizo tumekataa. Na hao vijana wenye walilipwa hizo goons, najua pia si kwa kupenda kwenyu, na bado ni kwa kupenda kwenyu juu mlikubali. Na hata ni vizuri hamkulipwa pia, juu kenye mnafanya ni ujinga. Mngekuwa ni watu wenye wanatumia akili, mngeambia Maina Njenga, hii kenye unatuambia si poa, si utupe hata kazi ya maana, hata kama ni ya car wash ama kuosha ofisi yako ama kukupanguzia meza, hiyo ingekuwa ni at least.
Lakini hiyo kazi ya kwenda kuvuruga mtu mwingine huko, mna time mtu kama bwana yake aliuko karibu, mna take advantage ya bibi yake. Hiyo mi nimekataa. Kama ingekuwa mimi mtu anapeleka hivyo ujinga kwangu hivyo,